Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, ebana, what's good? What's trending ni gani? I hope itakuwa poa kabisa. Hii ni Mwendokasi TV. Jina langu naitwa Laxstar. Nakuletea zile stories zote ambazo zimetrend kupitia mitandao ya kijamii. Yule rais wa Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, ameendelea kushikilia rekodi ya aina yake, na hii ni mara baada ya albamu yake ya Made for Us kufikisha streams zaidi ya milioni 21 kupitia mtandao wa Boomplay, na huku YouTube akifikisha zaidi ya views milioni 25. Album ya Made for Us iliachiwa tarehe 28 Oktoba 2022 ikiwa na orodha ya single 14, huku nyimbo 8 zikiwa mpya na single 6 peke yake ndizo ambazo zilikuwa tayari zimekwisha kuachiwa. Track kama vile Ameloa ambayo ni track namba 14 kwenye album, Deka ikiwa ni track namba 12, Miss Bantu ikiwa ni track namba 10, I Miss You ikiwa ni track namba 7, Leave Me Alone ikiwa ni track namba 3, lakini pia Nitaubeba ambayo ni track namba 5 kwenye album ya Made for You. Hizi ni orodha ya track ambazo zimekwisha kuachiwa, lakini nyimbo ambazo zilikuwa ni mpya, yani hazikuwahi kuachiwa kabla Made for Us album haijatoka, ni pamoja na Mwenyewe, hii ni track namba 1 kwenye album, My Way, hii ni track namba 2, Wote track namba 4, Utanikumbuka track namba 6, Die track namba 8, The Way You Are track namba 9, Best Friend track namba 11, Too Much hii ni track namba 13. Na big thing kuhusiana na hii album ni namna ambavyo Harmonize hakuiwekea uzito kabisa upande wa promotion. Utakumbuka kabla ya album kuachiwa, Konde Boy aliposti kupitia Insta story yake ya kwamba hapata kuwa na promotion yoyote, yani zile mambo za press conference, media tour, billboards, listening party, release party, issue kama hizo zilipigwa chini kabisa na ikawa just only one post. Na mpaka sasa Harmonize ameendelea kushikilia bango la kwamba just only one post, kwa sababu amefanikiwa kuachia video ya track ya The Way You Are ambayo ni track namba 9 kutoka kwenye album, ambapo huko ndani inasikika sauti ya Bruce Melodie kutoka nchini Burundi, lakini pia Nak ambaye ni bidada ambaye anaishi pale nchini Rwanda. Na ukitazama kupitia Instagram yake, time ambayo aliupload ile video hakushare chochote kwenye Instagram yake ya kwamba watu labda waende moja kwa moja YouTube, tayari amekwisha kuweka mzigo, lakini mpaka anaposti ile video hakuweka chochote. Ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba just only one post, yani akimaanisha hataki kabisa kufanya promotion ya hiyo album ambayo imekwenda pia kuvunja rekodi ya kipekee kufikisha streams milioni 21 na kuendelea kupitia mtandao wa Boomplay, huku YouTube akiendelea kukamata viewers milioni 25 na kuendelea. Na kama utakuwa umepata time ya kupita Instagram, hasa kwenye peji ya bidada Kajala ambaye ni meneja pia wa Harmonize, ukiachana kwamba ni mpenzi wake, lakini pia ndio mtu ambaye ana manage kwa sasa. Bibie Kajala ameposti chapisho ambalo lilisomeka hivi: naomba niulize swali, hivi inakuwaje mwanaume unamwonea wivu mwanamke kisa anapendwa au ameambiwa wimbo na mwanaume wake? Akaweka emoji fulani afu akasema ukorofi. Bibie Kajala alikuwa anaizungumzia single namba 4 kutoka kwenye album ambayo inafahamika kwa jina la Wote. Kule ndani kwenye hiyo track ukisikiliza utakubaliana na Kajala kitu ambacho anakizungumza. Ile track, maudhui, content ya wimbo yote design fulani kama Bibie Kajala ndio mhusika wa moja kwa moja kwenye hiyo track ambayo ni track namba 4 kutoka kwenye album ya Made for Us, album ya tatu ya mshikaji Harmonize. Wakati rais wa Konde Gang akiendelea kupitia hayo na kushikilia hiyo rekodi, mastaa kadhaa kupitia mitandao yao ya kijamii wameshow up kuonesha jinsi gani ambavyo wameikubali album ya mshikaji Harmonize. Mtu kama Stan Bakola, yeye amecheza kabisa, ameimba baadhi ya track ambazo zinapatikana kwenye album. Mtu kama rapa wa kazi, mtangazaji JR Junior, Jinako, wote wameelezea jinsi gani ambavyo album iko kali. Wengine kupitia interview, lakini baadhi yao pia wameposti kupitia mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram pamoja na Twitter. Na pengine hii inaweza ikawa ni album yake ya mwisho kwa Harmonize kuimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lakini ambacho natakiwa kujua ni kwamba back in the days Harmonize aliwahi kuvujisha kipande cha wimbo ambao amemshirikisha Burnaboy. Ukiachana na Kainama ambayo yuko Burnaboy, Diamond pamoja na Harmonize, sasa kuna kipande cha video ambacho kiliwahi kuvuja back in the days kinamuonesha kwamba Harmonize ana bonge moja la dude ambalo limewekwa booth. Pengine tutegemee hilo dude litakuja kuachiwa kwenye album ambayo itakuwa inaimba.
Kizungu ambayo ni album ambayo itafuatia. Kumbuka juzi kati pia kuna kipande ambacho Harmonize aliweka Insta story ikisikika sauti ya Justin Bieber lakini pia Chris Brown, wote ni kutoka nchini Marekani. Halafu baadaye ikasikika sauti ya Harmonize. Pengine kuna bonge moja la joint linakuja, pengine litawekwa kwenye album ambayo ni ya Kizungu. You never know. Cha kufanya ni kuendelea kustick around kujua what's happening on. Issue nyingine baada kuhusu Harmonize ni kwamba mshikaji amefanikiwa kuterminate mkataba kimaandishi na wasanii wake kina Killy pamoja na Cheed. Hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 1 Novemba 2021, na tukio hili lilifanyika katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kitu kikubwa ambacho meneja wa Killy pamoja na Cheed alikuwa akikipigania zaidi juu ya hili ni kwamba waweze kuterminate mkataba kwa njia ya maandishi, iwawezeshe wao kuwa huru kabisa kufanya shughuli zao za kimuziki, lakini pia platform zao za mitandao ya kijamii. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa yamejili leo jeshini. Kabla sijatamatisha, nikueleze tu kwamba Harmonize amekuwa msanii mkubwa wa kwanza kutoka Bongo kumpa pole Davido. Hii ni mara baada ya kumpost kupitia Insta story yake kufuatia tatizo ambalo limemtokea Davido. As you know kwamba Davido amempoteza mwanaye ambaye alibarikiwa akiwa na mwanadada Chioma aliyefariki siku ya jana mara baada ya kukutwa akielea nyumbani kwa Davido na Chioma jijini Lagos nchini Nigeria. Mimi naitwa Laxa, hii ni Mwendokasi TV. Don't forget to subscribe, baby.